Hicho kikosi kina almost wachezaji watatu wawili ambao wametoka kwenye timu ya vijana iliyofuzu kucheza mashindano ya AFCON ya chini ya chini ya kocha Chazi Mkwasa.
Nazungumza hapo kuna Lameck Lawi, Zidane.
Tumeona kocha Ahmad Ally alichoamua kwa leo kwamba ni kuwapa nafasi ya wachezaji ambao hawakucheza kwa kuwa kwamba ana asilimia chache sana hata kama akishinda ni kufuzu kwake ni kitu kigumu sana kutokea dhidi ya Burkina Faso siku ya leo. So amewapa vijana nafasi nao wajiuze, lakini kufeli kwa timu yetu ya taifa kwa Tanzania bara inatokana na viwango vingi vya wachezaji walioitwa asilimia kubwa kwenye kikosi hiki cha msimu huu cha kanda hii hapa ni kwa viwango vyao ni vya madaraja ya kati, sio viwango vya madaraja ya juu. Hiyo inachagizwa na wachezaji na wale top players ambao tunawaamini sana kwenye timu yetu ya taifa kuwa ni wachezaji ambao wanaenda na wachezaji ambao wapo na timu zao za klabu, wapo katika klabu zao ambazo zinashika mashindano ya kimataifa Afrika. Na pia aidha pia kuna key important players katika eneo la kiungo, mfano Mudathir na Feitoto. Mudathir unajua yupo na klabu yake ya Yanga, Feitoto yupo kaenda inabidi acheze timu ya taifa ya Zanzibar Heroes. Ya hiyo hicho ndio kitu ambacho kinapelekea kukosekana kwa ufanisi kwenye timu ya taifa. Kwa nini? Kwanza aona exposures players. Exposures players ni kama tunavyozungumzia upande wa kwanzia wenye uzoefu, ya wenye uzoefu.
Kwa maana wachezaji wenye uzoefu, okay.
Mfano tunavyozungumzia mtu kama Aishi Manula kwenye eneo la ulinzi, tunazungumzia kama Shomari Kapombe, Lusajo Mwaikenda japo ameitwa lakini no, naye no sio kwamba ni pase kwenye mashindano na wanacheza. Ila kuna sentafu kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job kwenye viungo, wachezaji mbalimbali kina Mudathir, wakina Mutasigwa, Bitegeko, ya na katika safu ya ushambuliaji ni timu ambayo tumezoea kuleta wachezaji ambao wanatoka abroad, kutoka mataifa ya mbali, ambao kutoka mataifa ya mbali kuliko za ndani.
Bitegeko.
Tukiangalia pia kwa hichi ni kikosi ambacho kina determine Tanzania inaingiaje kwa mashindano ya CHAN ya kwanza Januari, ya kwanza Februari mosi. Kikosi hiki kina asilimia kubwa, kina asilimia 80 ya wachezaji wengi kutolewa na kuingiza wachezaji wengi wapya kwenye kushiriki mashindano ya CHAN. Wachezaji wapya ambao tushazoea kuona katika macho yetu kila siku. Hizo ni mbinu ambazo kocha Ahmad Ally endapo atachaguliwa kwa na naamini atakuwa mmoja wa makocha ambao watahusika kwenye uteuzi wa timu ya CHAN ya Taifa Stars kuelekea CHAN, kwa sababu kutokana kwamba baadhi ya vijana kwenye hiki kikosi ameishi nao kwa siku za karibuni na anajua exposures zao, viwango vyao vilivyo, na pia katika mbinu gani atakayotumia waweze kuwa bora. Tunaamini katika mpira wa Tanzania asilimia kubwa mifumo yetu ni miwili tu, ni 442 na 443. Labda sometime one tutakuja tunatumia, sometime moja tutakuja tunatumia 4231. Hiyo ile ni kwamba tuna create viungo wengi wanakuwa katikati, ambao Tanzania tumejaliwa sana eneo la viungo. Ila safu mbele ya ushambuliaji ni sawa na kazi bure. Almost CHAN inatukaribia. Wachezaji wengi ambao katika eneo la ushambuliaji tunamtumia Clement Mzize, Kibu Denis ndio ambao watatupa ule ubora ambao tunauhitaji wakiwa kama wachezaji wazao na wenye uzoefu mkubwa na mashindano mbalimbali. Kwa sababu unakuja unakutana na Uganda, unakuja unakutana na timu mbalimbali kutoka Burkina Faso naye pia yupo kwenye CHAN, unakuja unakutana na Mali, unakuja unakutana na Ivory Coast kwa mashindano ya CHAN. Japo exposure, uzoefu wa wachezaji ambao wameitwa sasa hivi kwenye mashindano ya Mapinduzi ndo kitu ambacho kinachofanya Tanzania tuonekane kwamba hatujakizi, yani hatupo katika kiwango kizuri kuelekea na ligi.